Leo Fiston Mayele, wananchi tutatetema na sisi ndio tutakuwa mabingwa kwa kila kitu, yaani kuanzia takwimu za uwanjani, mfungaji bora, ubingwa, sijui beki bora, tutegemea kila kitu tunatoa sisi, lakini imeshindikana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hiki ambacho tumekivuna na leo tumemaliza ubingwa kama unavyozungumzia.
Okay, wengi walikuwa wanazungumza kwamba hasa upande wa pili wanazungumza kwamba Mayele ni wa kawaida kwa sababu amekuwa anafunga goli moja moja, na hii tayari imedhihirisha kwamba ni mchezaji wa aina gani, kwa sababu tayari Mpole huko juu, nyinyi wana Yanga mnasema.
Sawa sawa, hilo unalozungumzia ni ukweli kabisa. Wapo wasemaji wa timu tofauti tofauti walizungumzia hivyo kuhusiana na Fiston Mayele, kusema mchezaji wa kawaida. Yaani kwangu mimi huwezi kuniambia Fiston Mayele ni mchezaji wa kawaida. Ukizungumzia katika ushindi ambao wa Yanga tumechukua ubingwa safari hii, baadhi ya pointi tatu tatu nyingi sana, ukiziunganisha unazipata pointi nyingi sana. Yaani kwamba Fiston Mayele ndo ametufanya mpaka sisi leo tunavimba. Pamoja na hizi shangwe ambazo umeziona, Mayele ana mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna msemaji alizungumzia hivyo kwamba Mayele ni wa kawaida, sawa, lakini hii ni ligi, ligi ni marathon, kwamba watu wengi sana wanakimbiza, umeelewa? Mpole ameweza kunyanyua, mimi nampa hongera pia Mampole, ameweza kuchukua kiatu, ameshindana na mchezaji mkubwa kutoka nje. Kwa hiyo yeye ameweza kuchukua kiatu kama mchezaji wa ndani. Hongera kwake, lakini sisi wana Yanga pia tunashukuru kwa hiki ambacho tumekivuna.
Nyomi mmejaza, ubingwa mmeubeba, sasa mnaenda Arusha, mna lipi la kuambia Coastal Union ambao mnaenda kukutana nao mechi ya fainali ya Afrika?
Sawa sawa, mimi naamini wananchi wapo kila mahali. Ile nyomi ambayo umeiona hapa juzi ni story ya Afrika. Ndio maana umeona hata watu wakubwa wakubwa fulani wamezidi kutweet ile. Kwa hiyo mimi nawaambia tu mashabiki wa Yanga Africans waliokuwepo Arusha, sisi tunakuja. Sisi hapa sasa hivi tunaondoka. Yaani hapa unapotuona muda si mrefu hapa sisi ndio tunaondoka kwenye posta yetu tunaelekea huko Arusha. Watupokee, wapokee klabu ya Yanga kesho kama wajui ratiba. Yanga wanafanya mazoezi kesho asubuhi, jioni wanawasili Arusha. Kwa hiyo tunakuja, tunategemea shangwe ambayo tumeliona hapa, wana Yanga watusapoti kule na tuweze kuchukua ubingwa.